Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV. Karibu tena kwenye kipindi chako kizuri za Mitume Mikoani. Karibu tena na kukaribisha wewe unatutazama masaa haya. Kama inavyoonekana watazamaji wa Maachilio Online TV, ibada imekwisha anza. Watumishi wa Mungu wanamsifu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya siku ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yao. Karibu ujumuike nao.
Anza kuchangamka wewe, anza kuchangamka, nione kila mmoja akichangamka kwa Bwana, akimwambia Bwana, niko hapa mwanao, nimekuja mbele zako. Haleluya, haleluya, utukufu kwa Bwana, maana ni yeye peke yake, hakuna kumtetea bali Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia. Mwimbie Bwana bila kuona aibu, bila kuona aibu, maana ukiona aibu naye Bwana anasema.
Na mimi nawapenda kwa sababu mna nia nzuri ya kumtumikia Mungu. Mnaendelea kunishawishi na mimi naona kushawishika sana kwa mambo mlioyafanya. Hata sikutegemea kwamba mngekuwa mmefika hatua mlionayo wakati huu. Sikutegemea kwamba ni muda mrefu sijaweza kuwaona kwa macho yangu nikija hapa Dodoma, lakini nimekuja, naona kushawishika, naiona kazi ya Mungu ikiwa kubwa sana. Wakati nimekaa na mtumishi Twalipo pamoja na mtumishi Kweyamba, nilikuwa nawauliza nifanye nini, ninachotaka niwatangulizie. Mtumishi Twalipo akasema tunataka kinanda. Mtumishi wenu Kweyamba akasema hapana, tupe kwanza spika, kinanda kije kifuate baadaye. Akasema tunataabika sana kwa spika moja ndogo, lakini tukipata spika kubwa tutakuwa na sauti kubwa. Nikasema yote ni mazuri, lakini katika yote lazima mpate kwanza kimoja. Kwa hiyo nimemwahidi kwamba mkija tu spika hiyo mtapata. Nikawaambia pia mtapata spika pamoja na mixer yake, kwa sababu ipo. Nikawaambia tu ninyi iwagharimu mununue booster, maana hiyo mixer nawapa sio powered, ni mixer ya kawaida. Lakini ikimpendeza Mungu, yamkini mnaweza mkapata powered, inakuwa moja kwa moja mnaunganisha, ambayo hauhitaji kuchukua tena booster. Inakuwa na booster ndani na inakuwa ina uwezo wa kubeba mic hizi. Kwa hiyo hata mic huwezi kuongea kama ka sauti yake, inatoka sauti nzuri. Na kwa kuwa speaker mtapata ni ile kubwa yenye full, ama tunasema full range. Kwa mkiweka hapa sauti itakuwa ishi mazingira, itafika mbali zaidi. Na nawahakikishieni nitawapa speaker iliyo nzuri na iliyo bora zaidi, iliyo imara.
Ili hapa mkija mbele za Bwana mwage mioyo yenu kwa Mungu wenu, kwa sababu nimeona mmepapamba madhabahuni pa Bwana, pamependeza na mimi nimefurahia sana. Najua sasa tunakokwenda tunaelekea katika milango mikubwa. Mwaka unakuja tutakuwa kwenye mazingira kama haya tulionayo wakati huu. Nimechoka sana kwa kiasi kikubwa, lakini nashukuru sasa niko mwepesi, naweza kufanya kazi ya Mungu kwa ukamilifu wote. Kumbe mchungaji Kweyamba akawa amenipigia simu imeita, maana nilimwambia sitaweka kwenye mlio wala kwenye vibration, nitaweka silence, nitaangalia baadaye nikiamka taona nani alinitafuta. Sasa mimi nikaiacha simu hapo, wamepiga mpaka wamechoka. Sasa ikaingia wasiwasi, atakuwa yuko kwenye maombi ama yupo kwenye nini. Mungu alinipa kidogo nipumzike, mtumishi wake, na kweli nimepumzika. Nawashukuru sana kwa huduma nzuri mlioifanya kwangu na kwa Mungu wenu. Nimeona upendeleo na kibali machoni penu na kwa Mungu. Nawashukuru kwa ajili ya huduma hiyo mliofanya. Nimepokelewa vizuri mimi pamoja na watumishi niliokuja nao. Kuona mtukuza Mungu kwa ajili yenu, kwa kazi mlioifanya, kwa ukarimu mkubwa mlioutenda kwa ajili yetu. Barikiwe sana. Lakini namshukuru Mungu kwamba pia tulikokuwa tumekwenda serikalini mambo yamekuwa mazuri moto moto. Kwa sasa hivi jiandaeni tu kwamba tutakwenda kuja kufanya ile mkutano sasa bila shida yoyote. Kwa hiyo mwaka kesho Mungu atupe neema, kama nilivyowaidia watu wa Iringa kwamba na wenyewe tutaangalia namna ya kufanya mkutano, na watu ambao nimewaidia hivyo hivyo. Kwa hiyo tutakuwa na safari na sasa hivi mwaka unakwenda na kwenda kujiandaa kwa ajili ya kununua vyombo vingi kwa ajili ya kufanya kazi ya Injili. Tutanunua vyombo na itakuwa ndio operation hiyo tu ya kununua vyombo vya Injili, ikiwemo pamoja na generator, maana sitapenda kwamba tunakuja kwenye mkutano alafu umeme unatukatikia. Kwa mwaka huu wote mzima unaoanza, nenda kuanza kwa ajili ya kununua vyombo vya kutosha. Tukija kufunga mkutano pia watu watambue kwamba hapa mahali yuko Mungu anaishi. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki sana jioni hii ya leo. Baba, naliinua jina lako Mungu mtakatifu Yehova, kwa jina la Yesu na kwa Roho Mtakatifu. Nakushukuru kwa ajili ya kanisa na watu wako hawa Mungu, kwa ukarimu na namna waosimama mbele zako kwa uaminifu. Wewe ndio umewawekea roho ya kukutambua. Nami nakushukuru kwa kuwa wanakutambua na wanakujua na wanakutumikia kwa mioyo yao yote. Wewe ni Mungu unayetujaziliza mahali tunapopungukiwa. Najua uaminifu wako hauwezi kuwa mbali nasi. Waona walivyosimama muda wote wakiomba kwa ajili yetu tufike salama, nasi tumefika. Ulisikia maneno yao ukatufanikisha kuingia katika mji huu. Na kushukuru e Mungu uliye mwema mtakatifu. Pokea sifa hizi na shukrani vile ulivyotukusudia, na ndivyo tumefika mahali hapa. Asante kwa mapenzi yako, endelea kuwa pamoja nasi. Amen. Leo ipo nguvu ambayo kila atakaye kusingizia kwa uongo ili uharibikiwe, hutaharibikiwa. Bwana atajidhihirisha mwenyewe. Hata kama watatoa hongo ili kukukandamiza wewe, hautakandamizwa. Unanielewa? Unanielewa? Maana kuna maonezi.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama unavyoona mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga akiwa anahubiri na kutoa neno ambalo Mungu ameliandaa kwa siku hii ya leo.
Wanaanza kutengeneza vikwazo ili kukuziba ama kukuharibu ama kukuondoa kwenye nafasi. Nakwambia leo utakaposhiriki meza ya Bwana, nafasi yako hakuna atakayeiondoa. Iwe kwenye biashara yako hakuna atakayeharibu biashara. Iwe ni kwenye mashamba yako hakuna atakayeharibu mazao yako. Iwe ni kwenye mifugo hakuna atakayeharibu mifugo yako. Iwe ni kwenye fedha hakuna atakayeharibu fedha yako. Iwe ni kwenye uzao hakuna atakayeharibu uzao wako. Iwe ni kwenye kupata kipaumbele hakuna atakayeharibu kipaumbele chako. Yupo Yesu awezaye mambo yote. Na leo ndiye tutakwenda kushiriki naye, si kwa neno tu, bali katika vitendo, kwa kuumega mkate, kwa kuula mwili wake na kukinywa kikombe cha agano lake jipya kwa njia ya damu ya Yesu aliye hai. Kwa mwili wa Yesu una kazi nyingi ndani ya miili yetu na ndani ya maisha yetu. Naongea na watu wanaoamini. Naongea na watu wanaoamini. Naongea na watu wanaoamini. Nataka uthubutu kuamini. Mimi hivi nahubiri, nikimaliza naondoka. Uzingatie wewe, sababu naona mwaka unaokuja ni mwaka wenye neema sana. Lakini huwezi kupata neema kama hujaelewa ninachosema. Hiki ndicho kitakupa mwaka unaokuja uweje kwako. Imo nguvu kikamilifu. Mapepo yanatambua na mashetani yanatambua. Tulipofika Iringa sehemu moja, kabla tujafika kwenye kijiji chao, yani Isimani ndio kibao kile pale, ndio hapo. Nikawaambia wanangu tupumzike kidogo hapo kabla hatujakiingilia hicho kijiji. Tukaweka gari pembeni. Mji ulikuwa unawakataa ghafla taa wakazima zote. Po! Nikasema wala hazitatuzuia kwamba tusipumzike hapo. Na hakuna gari lolote liko hapo, ni sisi wenyewe tuko hapo barabarani tu. Na kijiji hakina nyumba nyingi, kile kilikuwa na nyumba chache chache, lakini kilikuwa na umeme. Lakini umeme ukazimika. Nikasema tupumzike hivyo. Ile kitendo cha kupumzika tu kufanya tu hivi, nikaona lile anga kumbe linatawaliwa na nguvu ya giza kubwa sana. Nyinyi huku mna bahati, mimi nimelala pale sijaona chochote. Nimeona tu utukufu. Pale nilipokuwa tumepumzika, nikaona mtu alikuwa ni mwanamke lakini ni binti ambaye si mtu mzima sana. Na usifikiri alikuwa usingizini, katika hali tu ya kufunga macho hivi na katika hali ya mapambano makubwa. Na alikuwa hataki kwa nini tumesimama mahali pale. Nikaona jinsi ambavyo anavokaa katika barabara na kuwasumbua watu wasiwe na maisha katika mji ule. Mimi nikana shangaa, huyu ni nani na kwa nini anajificha uso nisimuone? Lakini katika kuangalia katika roho, ni mtu, sio mtu wa makamo, ni binti lakini hajafanikiwa kuolewa, ila yupo anatumiwa na nguvu za giza. Katika hali ile ile nikaendelea kupambana, kwanza kutamani kujua, na alikuwa na nguvu kubwa sana ya nguvu ya giza. Mapambano yakuwa madogo wala yakuwa marahisi, lakini katika hali ile ile nikaendelea kupambana naye, lakini tukiwa katika njia wanaopita wanadamu, sio magari. Na amekuwa kizuizi cha maisha ya watu wa mahali pale kwamba wasiwe na mafanikio ya kustawi na ya kwa maendeleo. Wakati ule ule mapambano yakawa makali sana katika ulimwengu wa roho. Mimi natamani nimjue na nimuone uso wake ni nani na kwa nini wamemfanya huyu awe hivi. Kupambana kwake nikaona kana kwamba si kwepesi, ila mwanzo nilijua kama ni kwepesi kwa sababu nilimwona ni wa kawaida kama mdogo, Lakini kadri nilivyokuwa nazidisha kumtaka kumuona na kumjua, ndivyo akawa anazidisha kuwa na nguvu nyingi. Pambano likawa kubwa. Nikapambana naye usiku ule wote. Hatimaye mwishoni nikamshinda. Nikasema sasa mji huu umefunguliwa. Basi nikaondoka katika yale maono, tukaamka tukasema haya twendeni. Maana tulikuwa tunakwenda vituo, hatutumii madakika mengi kupumzika hapo. Nafikiri zilikuwa zimaliziki dakika 15 katika mtembeo tulikuwa tunatembea nao. Tulikuwa tunatembea tunakwenda, naambia hebu tupumzike kidogo. Na ilikuwa katika hali kabisa naonekana mwili kama umechoka. Lakini kikawaida kulikuwa na mambo yalikuwa yanaendelea. Kila tulipopumzika kulikuwa na jambo linaendelea mahali hapo. Lakini Mungu ashukuriwe kwamba alitupa ushindi kwenye kila hatua. Hatimaye tukaingia kwenye hicho kijiji ambapo kanisa lipo, tukaenda tukafanya ibada na Mungu alijitukuza sana. Kwa najaribu kusema hayo kama tulivyoweza kutoka katika mikoa mingine ya Mbeya, Iringa, hatimaye kufika katika mji huu wa Dodoma. Mimi nimefurahi kwamba nilijua nitawakuta watu wawili, mchungaji pamoja na watu wake wale wengine. Lakini leo nimekuta kundi kubwa sana namna hii. Barikiwe sana kwa Mungu. Kwa hiyo kushinda kwetu ni kuamini kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Vinginevyo tusingefika hapa. Kuna saa usingizi ulikuwa unanielemea, naendesha gari huko nimelala usingizi. Kuna saa nyingine Esther alikuwa mbele sana. Baba, kama unagonga gari huko, nikasema mwanangu, unafikiri sioni hapo unafikiri? Sasa baba, najua unaona. Sababu naendesha huko nimelala. Anasema gari lile linakuja hilo baba. Anastuka yeye naye. Nikamwambia hapana, niko salama. Usiogope. Unafikiri kama Bwana asingekuwa pamoja nasi tungeingia mtaroni?
Yes, yes,
Kwa sababu gari linatembea, si kwamba inatembea mwendo wa kunyatia, ni mwendo mkubwa.
yes,
Kwa hiyo lazima lingeenda tu. Kwa sababu ukilala uwezo ukatembea na gari kutoka hapo mpaka hapo. Lazima litakwenda kwingine. Lazima uliongoze. Lakini tulikuwa tunatembea mwendo hata kutoka hapa pengine hata kule kwenye chuo cha mpango kile.
yes,
Niko nimelala.
yes,
Lakini gari likifika lile lile linalokuja linalotokea huko, lazima macho yarudi kwamba sasa kuna gari, rudisha gari pembeni.
yes,
Narudisha gari kwenye site yangu, tunaendelea.
yes.
Haichukui muda tena, dakika kadhaa tu nalala, gari linatembea.
Hallelujah.
Amen. Na ukumbuke upande huku na limtaro kwamba ukiingia tu huko ndo basi umepotea. Lakini gari haliendi mtaroni, linakaa katikati ya barabara huku na huku, tairi linakanyaga huku na huku, kona kwa center, lakini huku linatembea. Lakini mtu akiona anajua dereva anaendesha gari, lakini kikawaida pale tayari mimi nimelala. Na ndio maana nasema tukimwamini Mungu, yeye hutuendesha na kutuongoza.
Amen.
Kwa tunaposhiriki kikamilifu, tujiwekee misingi ya kuamini. Na tunapoamini tunasababisha madhihirisho ya Kristo yajionyeshe kwetu kwa matokeo ya matendo ya waziwazi ya udhaifu wetu unaweza kuonekana kwa wanadamu, alafu Mungu akaupa nguvu usiwepo udhaifu. Katika hali ya kawaida tumekuta njiani humo magari mengi matairi yako juu, mengine yamebondeka bondeka. Kilichosababisha ni usingizi, usijifikiri nini. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba tulikuwa na neema. Yesu alikuwa anaangalia wamechoka hawa, lakini wana dhamira ya kusema wawai wakafanya ibada Dodoma. Kwa akawa yeye anashika usukani anaendesha.
Yes.
Na akiliona gari anajua haya ni magari, hebu ngoja nimwamshe. Amka kidogo, liweke sawa gari, endelea. Kwa hiyo likiishaisha anasema aendelea kulala.
Na kuwekea katikati gari litembee mpaka unakokwenda kufika. Na saa nyingine naingia na mashaka, nasema sasa hapa tusije tukanani tukaelemewa. Nimehamishwa mara mbili mara tatu hii, hebu tupaki kidogo, tulale kidogo, tupunguze huu mzigo. Unajua mzigo haupunguziki. Mungu alitaka ajulikane kwamba ni Mungu ana.
Nimebaki, vigelegele kwa Bwana. Hey! Furahie sasa Mungu, cheza mbele za Bwana ukijidai, kwa maana umebaki na Mungu peke yake. Hata ndugu ajapokutenga, utabaki na yeye, hawezi akakuacha. Yeye ndiye aliyekuweka, anajua. Anasema katika Isaya, nimekuchora katika vitanga vya mikono yako, kwa mahali unapokwenda yeye anajua ramani ya maisha yako yote ipo kwake. Mfurahie Mungu, cheza mbele za Bwana wewe, cheza mbele zake, mfurahie Mungu naye anakufurahia. Ndio maana mpaka leo amekuweka upo hai, kwa sababu Bwana anakujua. Vigelegele havitoshi.
Kwanza mstari wa 23 anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Mmeelewa hapo eh? Kwa hiyo ni yale nimewaambia kuhusu mkate na namna ya kumega, kwamba kwa nini tunamega, nimekwisha kuwafunulia. Kwa hiyo usiku wa leo ni ukamilifu wa Pasaka kwa ajili yetu, ili tuvuke tuwe na ushindi. Siku ile ya Musa walifanya mambo kama haya, na ndio maana waliweza kuvuka bahari ya Shamu na kuwa na ushindi. Adui zao walipowafuata, Mungu aliwaua kwa sababu ya ushindi uliokuwepo ndani yao. Tuchukulie maisha haya kwamba ni kama ya wenzetu walipokuwa nyuma hapo zamani za Musa. Sasa tuko zamani hizi na sisi za Agano Jipya, na yale yaliyofanyika kipindi cha Agano la Kale ndio yanayofanyika kipindi hichi. Bwana kuongoze kwa imani. Anasema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana aulaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi hawawezi, walio kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo Twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojeaneni. Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake mwenyewe, msipate kukutanika kwa hukumu. Na hayo yaliyosalia nijapo nitayatengeneza. Haleluya.
Haleluya, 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 zaidi amen.
Saa hii tunakwenda kushiriki meza ya Bwana. Tunao sababu
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama unavyoona Nabii Uswege Mwaigaga akiwa anaombea meza ya Bwana ili watumishi wa Dodoma waweze kushiriki pamoja na yeye.
kumbuka, huku tukitambua kwamba ni halisi kabisa ya kwamba ulikuwapo duniani, ulikufa kwa ajili yetu, ukaziondoa dhambi zetu zilizokuwa zimetutenga na Mungu. Leo umetupatanisha na sisi tunaishi ndani yako kwa uweza wa utukufu. Ipo mikate hii mbele yetu na mzao wa mzabibu mbele yetu. Ni vitu ulivyovichagua wewe ukasema vitawakilisha ukumbusho huu ya kwamba ulitolewa kwa ajili yetu. Nami kwa kibali cha utumishi ulionipa kama kuhani wako, muwakilishi wa ufalme wako Mungu, ninaomba uridhie sasa uhalisia wa vitu hivi kuwamo katika uhalisi kwa mambo yaliyofanyika siku ile ulipokuwepo duniani katika hali ya muonekano wa mwili na roho. Naomba vigeuke vitu hivi sasa vifanane na huo ukweli uliosema. Pawe na uhalisi ndani ya mzabibu kwamba ni damu yako. Pawe na uhalisi katika huu mkate kwamba ni mwili wako. Nami navigeuza kwa kibali na kwa neema yako Mungu, iwemo nguvu yako halisi, ili kila atakayekunywa na kuula huu mkate ukawe amekula mwili, ameinywa damu yako. Kama kulikuwa na damu zinazonena uharibifu ndani ya miili yao, damu yako itakapoingia huo uharibifu ukatoke, kwa maana ufalme wako una nguvu dhidi ya ufalme mwingine. Na atakayekula mwili, kama mwili wake ulipelekwa kwenye maungamaniko ya miungu na mizimu, kwamba ilikuwa inapata nafasi kumfuata, atakapokula hizo roho zikawatoke, na wewe Mungu katawale roho zetu. Nimekuomba haya Bwana Yesu na Mwokozi wangu, Mungu uliye Yehova, uliyemtuma Yesu, nikitakasa na kubariki kwa jina la Yesu, amen. Taomba muwapitie watu, muwagawie wakati watenzi wanaendelea kuimba. Hiyo hiyo ni nzuri. Wagawieni mkate pamoja na divai. Chukua pamoja na mkate na kikombe.
Ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, Hey, ndiyo Bwana, tunakuinua usiku wa leo tukisema ni wewe peke yako uliye Mungu mtakatifu kwenye mbingu zako Bwana. Ondoa kuwa damu ina wakote wakote kuokoa kwa utimilifu, kwa utimilifu, oh, kwa utimilifu wakote wakote kuokoa kwa utimilifu.
Amen. Tusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari huu wa 23. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitoa mkate. Chukua mkate wako. Naye akisha kushukuru, inua juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mkate huu ambao ni mwili wako. Asante kwa sababu tunakwenda kushiriki, utukufu wako kaonekane ndani yake. Kila alaye akakuone wewe saa hii, ukajidhihirishe na ukweli wako kaonekane. Wewe Mungu wa kweli na uliye halisi, kwa jina la Yesu, amen. Anasema akisha kushukuru akaumega, umege mkate wako, alafu kula. Akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akatwaa kikombe, chukua kikombe chako, akasema, hiki ni kikombe hiki cha agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Inua juu. Tunakushukuru yote, e Mungu, mwana wa Mungu Yesu. Neema hii ikaonekane kwa watu wako kwa uhalisi. Amen. Unaweza ukanywa.
Watazamaji wa Maachilio Online TV, baada tu ya kushiriki mkate pamoja na damu ya Yesu, watumishi wakaanza kupokea neema ya Mungu na kufunguliwa.
Yesu, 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 wewe tu Bwana, wewe tu Bwana.
Wakati huo neema ya Bwana inatembea ndani yako,
Yesu wewe.
japokuwa inapita kutoka juu ya kichwa chako mpaka chini ya wayo ya miguu.
Oh.
Bwana anairejesha. Na kama ulikuwa huna nguvu kwenye maisha yako, Bwana anakupa nguvu.
Yesu, wewe Bwana, wewe Bwana, wewe.
Vifungo kama vilikuwa vimekaza mwilini mwako vinaachia. Yes.
Oh, Bwana wewe tu Baba, wewe Masihi.
Yes. Asante Yesu. Uwezo wa Mungu unapita juu yako saa hii mpaka ndani ya tumbo, chini ya wayo wa miguu na sehemu zote za mwili wako.
Nakuinua Mungu, nakuinua Baba, nakuinua Masihi. Oh,
Vitu vinaanza kukutoka vilivyokuwa vimejificha, na Roho anaanza kufanya kazi mwilini mwako.
peke yako Bwana, peke yako Bwana, wewe ni
Naona Bwana anamuondolea mtu huyu vitu vilikuwa vimekaa ndani ya mwili wake. Yes. Yes.
Oh, Bwana. Oh, Yesu, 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 Yesu.
Bwana anatangaza upya agano jipya.
Oh,
Naona ushindi unaingia ndani yako sasa hivi. Ule uharibifu umeanza kujitenga na wewe. Jesus.
nakuinua, nakuinua Bwana,
Ule uharibifu ulikuwa unaharibu maisha yako unaanza kujitenga na wewe.
nasema asante.
Nguvu ya Mungu inatembea ndani yako sasa hivi. Nguvu ya Mungu inatembea ndani yako sasa hivi. Nguvu ya Mungu inatembea ndani yako sasa hivi. Nguvu ya Mungu inatembea ndani yako majira haya. Nguvu ya Mungu inatembea ndani yako masaa haya. Chochote ambacho kilitumika kuharibika ndani ya maisha yako, Bwana anakirejesha upya. Milango ambayo ilifungwa leo inafunguliwa. Milango ya giza ambayo ilifunga njia zako inaondolewa. Bwana ananiambia kuna mtu anaguswa saa hii katika upande wa ubavu wa tumbo lake la chini, linafunguka kutoka saa hii. Hizo roho zilikuwa zimekaa kwenye tumbo zinaachia. Hivyo vifungo vilikuwa vimejificha katika tumbo vinaachia. Naona utukufu wa Mungu unatembea ndani ya mtu. Naona utukufu wa Mungu unatembea ndani ya mtu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Kwa damu ya Yesu agano linavunjika na kuharibika. Kwa damu ya Yesu agano la giza linavunjika na kuharibika. Utukufu wa Mungu unaingia ndani yako. Jesus. Naona ukombozi. Naona ukombozi. Naona ukombozi. Naona ukombozi. Umekukiria juu ya familia yako kwamba familia yangu kwa nini haiendi? Kwa nini mambo hayaendi? Leo unafunguliwa. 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 Unafunguliwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Yes. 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 Naona unatolewa kwenye shimo la mateso. Unatolewa kwenye shimo la mateso. Damu ya Yesu inakutendea mema leo. Kilichokuwa kimekamata maisha yako kinatoweka. Jesus. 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 Yes. Asante Yesu. Naona unabadilisha maisha ya watu wako. Unabadilisha maisha ya watu wako hapa. Unabadilisha maisha ya watu wako hapa. Wamekuwako katika hali hawajui wafanye nini. Leo natoa majibu, naondoa kikwazo. Jesus. Yes. Naona uwezo wa Mungu unatembea. Uwezo wa Mungu unatembea, uwezo wa Mungu unatembea. Kuna watu wanapokea neema sasa. Kuna watu wanapokea neema sasa. Kuna watu wanapokea neema sasa. Neema ya Mungu inateremka, inashuka ndani yao. Yes. Inashuka ndani yao. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Naiona neema ya Mungu inateremka na malaika wa Bwana anashuka. Ameshika utukufu mkononi. Anashusha nguvu yake ndani yao. Anateremsha uwepo wake. Waliokuwa wamebanwa, walikuwa hawawezi, sasa hii neema ya Mungu iko juu yenu. Yes. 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 Chochote ambacho kilikuwa kimekaa kimekuwekea kwa kasi, Bwana anateremsha neema juu yako. Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Naona uwepo wako, naona uwepo. Nguvu ya Mungu inaingia ndani ya mtu sasa. Nguvu ya Mungu inaingia ndani ya mtu sasa.
Yes. Pokea neema ya Bwana. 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 Yes, pokea neema ya Bwana. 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 Pokea, pokea. Yes, pokea neema ya Bwana. Yes, pokea neema ya Bwana. Naona wingi wa malaika wa Bwana umeshuka. Na Roho wa Bwana ameshuka. Na utukufu wa Bwana umeshuka. Uwezo wa Mungu umeshuka, unatembea. Yes, pokea, pokea, pokea. Pokea neema ya Bwana. Pokea neema ya Bwana. Yes. Naziona ajabu, naziona ajabu. Jesus. Yes. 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 Pokea neema ya Bwana. Pokea neema ya Bwana. Pokea neema ya Bwana. Wingu limeshuka juu yako. Pokea neema ya Bwana. Pokea neema ya Bwana. Wingu la Bwana limeshuka ndani yako. Pokea neema ya Bwana. Yes. Hey, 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 hey. Ajabu. Pokea. Hallelujah. Pokea, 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 pokea. Naona wingi wa Mungu, wingi wa Mungu, wingi wa malaika, wingi wa uwezo wa Bwana umeshuka juu yako. Pokea. Yes. Jesus. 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 Yes. Pokea nguvu ya Mungu. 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 Neema imeshuka juu yako. Neema imeshuka kwa ajili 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 yako. Pokea neema ya Bwana. Pokea neema ya Bwana. Pokea neema ya Bwana. Pokea Roho wa Mungu. Pokea Roho wa Mungu. Pokea Roho wa Mungu. Pokea Roho wa Mungu. Pokea Roho Mtakatifu. Yes, pokea. Jesus. Naona uwepo wa Mungu mkubwa sana. Naona uwepo wa Mungu mkubwa sana. Naona uwepo wa Mungu ni mkubwa sana. Naona uwepo wa Bwana ni mkubwa sana. Pokea neema ya Mungu. Jesus. Huu ni muhula mpya kwako. Ni msimu mpya kwako. Pokea neema ya Mungu. Pokea neema ya Bwana. Yes. Uwezo wa Mungu unatembea juu yako. Pokea, fungua moyo wako, pokea. Hii ni nguvu itakayokuwezesha. Fungua moyo kubwa sana inatembea. Fungua moyo wako, pokea. Kuna nguvu kubwa ya Bwana inatembea. Fungua moyo wako, pokea. Roho wa Mungu yuko hapa na uwezo wake. Pokea, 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 pokea. Amini na pokea, amini na pokea. Yes. Jesus. Yes. Yes, Jesus. Pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea uwepo wa Mungu huu. Naziona nguvu za Mungu zinaendelea kutembea, zinashuka. Pokea uwepo wa Mungu. Naziona nguvu za Mungu zinashuka. Pokea. Jesus. Ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana. Pokea uwezo wa Mungu unashuka kwako. Yes. Ndio Bwana. Pokea hivyo ni vipawa vinashuka juu yako. Pokea hivyo ni vipawa vinashuka ndani yako. Pokea hivyo ni vipawa vya Bwana vimekuja kwa Roho Mtakatifu. Naona malaika wamekuja ni wengi. Hivi ni vipawa kutoka kwa Bwana, pokea. Pokea ni vipawa vitokavyo kwa Mungu. Pokea ni vipawa vitokavyo kwa Mungu. Pokea hizo ni karama za Roho Mtakatifu. Pokea hizo ni karama za Mungu. Pokea, usiweke shaka. Pokea, usiweke shaka. Ni karama za Roho Mtakatifu. Pokea. Jesus, pokea. Yes. Usiweke shaka. Pokea. Pokea ni nguvu ya Mungu. Pokea ni nguvu ya Mungu. Pokea ni nguvu ya Mungu. Pokea ni karama za vipawa vya Roho Mtakatifu. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Huyu wa kawaida kutoka leo. Haui wa kawaida kutoka leo. Hizi ni karama.
Na neema za Mungu kwa vipawa mbalimbali, kwa vipawa vya uweza, kwa vipawa vya uonaji, kwa vipawa vya uimbaji, kwa vipawa vya kusifu, kwa vipawa vya utunzi wa nyimbo, kwa vipawa vya mahubiri, kwa vipawa vya uponyaji, kwa karama za Mungu zinazoingia juu yako. Pokea sasa, pokea sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, Lord. Yes, Lord. Naona Mungu anamimina uwepo, anamimina vipawa vyake, anamimina vipawa vyake vilivyo vikubwa. Naona nguvu bado inaendelea kushuka, endelea kufungua moyo. Naona nguvu ya Mungu bado inaendelea kushuka, endelea kufungua moyo wako, pokea sasa. Ajabu, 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 ajabu. Naona bado nguvu inaendelea kushuka, uwepo wa Mungu unaendelea kutembea, uwepo wa Mungu unaendelea kushuka. Fungua moyo, endelea kupokea. Hii ni neema na ni nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu ya Mungu, nguvu ya ajabu, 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 nguvu ya ajabu ya Mungu. Pokea sasa masaa. Yes, naiona nguvu ya ajabu, naiona nguvu ya ajabu. Sio ya kawaida, sio ya kawaida. Hii sio ya kawaida, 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 hiyo sio ya kawaida. Yes, hii sio ya kawaida, hii sio ya kawaida, ni nguvu inatembea. Ajabu, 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 ajabu. Hey, hey, uwezo wa Mungu sio wa kawaida huu. Jesus. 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 Mungu ni wa ajabu, Mungu ni wa ajabu, Mungu ni wa ajabu. Naona neema inaendelea kushuka. Naona Bwana anashusha neema. Hii ni neema kubwa, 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 ni neema kubwa imekuja kwa ajili yako. Endelea kufungua moyo, pokea. Yes. Endelea kufungua moyo, pokea. Yes. Jesus. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Yesu Mnazareti. Yes, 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 yes. Yes, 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 my Lord. Yes, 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 my Lord. Yes, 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 my Lord. Yes, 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 my Lord. Yes, Jesus. Yes, yes, yes. Ndio, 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 ndio. Neema imemwagika juu yako. Ndio, uwezo wa Mungu umemwagika juu yako. Ndio, yes. Ajabu, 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 ajabu.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, huyo unayemuona hakuwa kwenye eneo la kanisa, ila aliletwa akiwa ameanguka mapepo kutokana na tukio lililokuwa linaendelea mahali hapo.
Yes. Ajabu. Hey, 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 kuna mwingine yuko nje, mleteni. Naziona nguvu za Mungu zikitembea sasa. Yes. Wingu la Bwana limekamata. Na leo ndio siku ya uponyaji na ufunguliwaji. Na wao leo wanapewa neema na Mungu. Leo ni siku ya waachi bure hao. Bwana anatenda jambo katikati yao. Ajabu, ajabu, ajabu. Yes. Wanawekwa huru. Wanawekwa huru kwenye vifungo walivyokuwa wanaonewa navyo. Wanawekwa huru mbali na kuonewa. Bwana ametenda jambo juu yao. Yes. Hey. Wanawekwa huru. Wanawekwa huru. Vifungo vinaachia. Roho zilikuwa zinawatumikisha zinaachia. Leo ni siku yao ya kuwekwa huru. Yes. Mtoke binti huyu haraka na umwachie. Mtoke binti huyu na haraka na umwachie. Neema ya Mungu ipo juu yake. Roho mbaya zisikae ndani yake. Kutoka sai kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Come out now. Out. Funguka na mwachie. Haraka. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Come out now. Funguka. Funguka na uwe huru.
Funguka na uwe huru. Funguka na uwe huru. Funguka na uwe huru. Funguka na uwe huru. Funguka na uwe huru. Funguka na uwe huru. Funguka na uwe huru. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. In Jesus' mighty name. I set you free. Sema wote amen.
Amen.
Mwinue. Simama mwana. Unaitwa nani? Eh?
Elena.
Umetokea
Itigi.
Itigi. Umekuja na nani?
Niko na dada.
Yuko wapi?
Tunaendelea na ibada, nguvu imeshuka huko, ndo amekuwa amepata hiyo nguvu.
Ah.
Ndo akaanza kufunguliwa, ndo
Walikuwa kwenye ibada?
hawakuwepo bado. Nyumba hapo nyuma.
Kwa hiyo umetoka kule umeletwa mpaka huko. Nilimwona mwingine alikuwepo, sijui ameenda wapi.
Alikuja
Oh. Leta mkono wako. Tangu sasa hautasumbuliwa na chochote. Neema ya Mungu itakuwa juu yako na kuvuvia nguvu ya Mungu itakwenda na utaishi katika ukamilifu wa Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Yes. Amen. Wametoka jirani. Hebu mpeni kikombe naye anywe. Mwite na dada yake anywe. Wape wakati na mkate wale.
Na mkate
Wape kiti wakae.
wote eneo kiti.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, huyo naye unayemuona hapo alipewa kikombe na mkate, ila baada tu ya kuvishika vitu hivyo alidondoka na mtumishi wa Mungu akawa anamfungua.
Kula. Kula. Msaidie huyo. Aha. Haya, na nyinyi mlioko ndani humu, haraka. Machie. Na mtoke kwanza sasa hivi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na waapiza mwitokomee shimoni. Come out! In the mighty name of Jesus. Toka ndani yake. Funguka na uwe huru. Funguka na uwe huru. Na kuagiza. Mimi nasema machie huru. Machie huru. Machie huru. Kwa jina machie huru. Haraka. Wewe pepo ulikuwa unamtesa huyu mtu, na kuapiza kwa mamlaka. Haya, toka. Toka haraka. Na kukemea. Na kukemea na kukuagiza. Umemtumikisha vya kutosha, leo ndio mwisho. Haya, aga na uende. Kwa mara moja mimi nasema mwache. Mwache haraka. Na kuapiza na kukuagiza leo hii. Mwache ubiti. Funguka na uende. Come out now. Haraka. Mwache huru. Wewe. Haya, chukua nafasi na uende. Na kuagiza kwa mamlaka. Funguka na umwache huru huyu binti. Agano lenu nimelivunja leo. Nalivunja kabisa, hamtalitumia tena. Nafsi wala hii roho wala mwili wake. Kuanzia sasa na kuapiza na kukukemea. Haya, malizika na uende. Nenda moja kwa moja shimoni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Simamisha chombo. Leta. Hauna nguvu na hauna tena nafasi kukaa. Huyu ni wa Yesu, na ndio maana Bwana amemleta hapa. Na malaika wa Bwana amefanya kazi. Natangaza msamaha na kufunguliwa. Kwa heri, hauna sehemu ya kukaa. Na ng'oa vilivyokuwa umevipanda juu yake. Haya, malizika. Malizika. Kwa heri kwa jina la Yesu. Na hautamtesa tena. Out! Agano lako limekwisha na hamtakaa tena juu ya mwili huu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimekutakasa toka leo, hautakaa ndani ya ufalme, utakaa ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Mwachie. Tunaweza kushangilia Bwana, imekwisha. Umeshakombolewa tayari. Hana tena kifungo ndani yake, kimeisha. Imekwisha mwanangu. Bwana amekuokoa. Njoo hapa. Unaitwa nani? Hapo hamna tena, hamna kitu. Ameshafunguliwa. Imekwisha, Bwana Yesu amemaliza. Hamna mateso tena juu yako mwanangu, wala hautapata shida hiyo ambayo inakusumbua. Bwana ameshamaliza. Yesu amemaliza hapo. Hamna kitu. Njoo mwanangu kubele. Njoo. Njoo huku mwanangu, hamna shida. Bwana amemaliza. Imeisha hiyo, hamna kitu. Njoo hapa. Njoo. Imeisha, hamna kitu. Simama mwanangu. Mbona Bwana ameshakufungua? Njoo. Mbona umeshafunguliwa? Simama tu. Unaitwa nani? Jackie, njoo. Mungu ameshakuondolea mapepo. Kwa nini unajifanya kama bado uko hivyo? Simama, njoo. Kwa sababu yale alikuwa anakutesa yameondoka. Sasa hivi haupo vile ulivyokuwa mwanzo.
Yameondoka yote. Sasa hivi uko huru na hayatarudi tena. Umewekwa huru na Kristo. Twende.
Usiogope, njoo.
Umeshawekwa huru na Kristo.
Mungu alishakufungua mwanangu.
Amen.
Hautateseka tena. Utaishi maisha yako kwa furaha. Utaona baraka za Mungu zikiwa juu yako. Mwacheni, yuko huru.
Amen.
Jack, anaitwa nani? Hautateswa tena. Upo huru na Mungu amekuondolea. Huyu ni ndugu yako? Ni nani yako? Dada yako. Mnaishi wapi? Mnaishi wapi Jack? Eh?
Manyonyo.
Mnaishi Manyoni. Na huku mmekuja kwa chuo. Mmekuja, njoo Jackie, usiondoke. Njoo.
Mungu alishakuondolea vyote mabaya. Sasa hivi uko huru. Hamna yale mapepo yalikuwa ndani yameondoka. Njoo. Njoo.
Usiogope tena.
Mimi ni mtumishi wako. Mmetokea Manyoni? Pema. Mmetokea Manyoni? Eh? Ongea tu, usiogope. Mnaishi wapi kwa hapa?
Hapa.
Hmm? Mnaishi wapi Jack? Njoo.
Usiogope, njoo. Bwana amekuponya, njoo. Usiogope jamani.
Njoo. Iishe leo uwe huru. Weka mkono wako hapo. Weka. Weka hapo. Bwana anakupenda. Weka mkono wako. Wewe sio wa kuzimu, wewe ni wa Mungu. Weka. Ni hapa Dodoma.
Huyu hapa itangulia mimi kuna wiki moja.
Alitangulia huyu dada yako. Kitu gani kimewafanya mmekuja kwenye ibada? Mlikuwa mko nyumbani tu mnasikia ibada za hapa.
Tuko hapo.
Mlikuwa hapo. Kuna vitu shetani anawafanyisha hawa watoto. Kwa hiyo alikuwa anataka akichukue kizazi hiki akitumia kwa ajili ya uharibifu. Lakini Mungu leo kwa makusudio yake amewaokoa.
Amen.
Kwa hiyo shetani hatawapata tena.
Amen.
Amka Jackie, umefunguliwa. Simama.
Asante.
Uko huru. Naona mateso ya Ibilisi. Mliamini saa ile niwaambie mkate huu kama kuna kitu akishika mtu mwenye nani hawezi. Ndio mjue roho ya Mungu inaweza kukaa kwenye vitu vile ambavyo wenyewe mnaviona vya kawaida. Kwa sababu vikiwepo hapa wewe uvielewi, ulimwengu wa roho unakuwa unajua. Alikunywa, alikula.
Hakuna.
Alivishika.
Kwa lazima ujue. Maana nimesema hata popote unaweza ukadondokea mkate huu, shetani hawezi kupita atakatisha njia, au mchawi atakatisha njia. Bwana, asante Yesu kwa kumtakasa Jackie, ni mali yako sasa. Ibilisi hana nguvu na hajawahi kushinda. Na huyu nimemweka madhabahuni pako, atalindwa na wewe, hutamwacha kutoka leo kwa Bwana. Bwana, utakumbuka siku hii ya usiku, utamlinda. Amen. Simama. Amka binti yangu. Unamtambua huyu? Meki kwa
Yaani unamtambua kama nani wewe?
mdogo wako. Basi imeisha. Chukua na kaya. Simama ukae pale. Alafu kisha tuwaruhusu mwende nyumbani, sawa? Kaa hapo kwa miguu yako. Amka. Usiwapungukie, walinde usiku na mchana. Watembeapo, wadumupo katika kukaa katika mji huu wa ugeni, maana wamesafiri kutoka mbali. Makusudio yako uliwataka, basi ukawalinde na ule mwovu. Amen. Mpeni na yeye ashiriki, maana situkuwa kwenye ibada ya meza ya Bwana. Ale na yeye aimarike, Mungu azidi kuwapa baraka kwenye maisha yao. Wazazi wenu wapo eh? Elena. Wapo kule kule nyumbani.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, baada tu ya kufunguliwa aliweza kushiriki meza ya Bwana. Hakika Mungu alitenda miujiza.
Kunywa hiyo alafu kula na mkate. Kunywa, kuna maisha yako yatabadilika. Kula mkate kwanza. Kula mkate. Umege, ukate katikati alafu kule. Acha mege mwenyewe. Uvunje. Vunja tu. Vunja, hamna shida. Kuna maisha yako yatakwenda kubadilika. Na mtausaidia hata ndugu zenu pia. Kula yote. Alafu utakunywa na hicho kikombe. Tumalizie ibada. Tumshukuru Mungu. Haya, kunywa na hicho kikombe. Ewa, kunywa. Yes. Barikiwe. Sasa tunaweza kukaa. Haleluya. Mmebarikiwa? Mmebarikiwa na Bwana eh? Nani anaweza kuwalea vizuri hao mabinti kwa kuwafuatilia na kuwasaidia pale ambapo watahitaji kusaidia? Mtakuwa tayari eh? Jambo zuri. Mmesema wanakaa karibu hapa hapo. Mnawafahamu? Mliwahi kuwahubiri Injili?
Tumeona, nafikiri hawana siku nyingi.
Hawana siku nyingi.
Lakini tulikuwa tumewaalika
Mlikuwa mnawaalika. Mimi kama niliwaona muda fulani wakati nakuja huku kule, ama sivyo?
hapa hivi wakati tunaangalia miti pale.
Kule.
Usisahau kusubscribe, kulike na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu. Ulikuwa nami Umi Kasim kutoka Maachilio TV. Maachilio TV.